Kuna viumbe vingi sana, lakini ili viweze kukunasa huwa vinabadili sura ya mtu, vinakuja kwa sura ya mtu ambayo huwezi ukawa na shaka naye. Halafu anakuambia kula muhogo huu, unakula kwa sababu umepewa na rafiki au umepewa na jamaa ambayo unamfahamu, lakini kumbe ni shetani amebadili sura, amechukua image ya mtu, kwa sababu angekuja tofauti ungekataa, ila kwa sababu huyo ni rafiki yako, ni ndugu yako, ndio maana anachukua sura ya mtu alafu anakuja anakupa kitu. Lakini nilishafundisha kwa habari ya vyakula, kila ambacho utakula au kunywa, nyuma yake kina roho. Sema nashinda. Na shetani anafanya hivyo sana kwa vita ambavyo vilikuwa vinaendelea huku. Tunaomba Mungu viishe, lakini bado vinaendelea. Unaona, kwenye vita vyao niliona wametengeneza tai, lakini wewe ukimwona unamuona ni tai wa kawaida, lakini kumbe ni silaha ya kubomoa vitu fulani. Nikaona Doha kule Qatar wametengeneza njiwa, wewe ukimwona anaruka unaona ni njiwa wa kawaida, kumbe ni mpelelezi. Kwa hiyo kama kwenye ulimwengu wa mwili unaona kuna vitu vinatengenezwa vya hivyo ili viweze kunasa kitu, na kwenye ulimwengu wa roho shetani huwa anabadilika maumbo ili aweze kuwanasa watu. Ushindi, ushindi, ushindi. Swali la kawaida la kujiuliza, mtu anaweza akakupa chakula ambao umfahamu ukala? Hakuna ambaye anaweza akakupa chakula anasema jamani, pokea chakula, pokea muhogo huu, ndizi mzuzu. Utapokea? Kwa nini? Haumfahamu. Na dunia ambayo imejaa uovu, huwezi ukala. Kwa hiyo lazima shetani abadilike katika sura ya mtu ambaye unamfahamu na muamini, na mwisho wa siku wewe bila kujua Tanzania ni mtu ni mbaya, kumbe ni shetani. Amen, amen. Unaweza ukamwona ni mchungaji unayemwamini, anaanza anakuombea, lakini mwishoni atabadilika, utasema nini tena? Maana yake sasa kila ambacho alikuwa anazamiria kimeshakuwa juu yako. Kwa hiyo lazima leo tushughulike na hao ambao wanakuja kukuzuru wakiwa wamebadilika sura zao au maumbo yao. Sema teketea katika jina la Yesu. Sema teketea katika jina la Yesu. Kitabu cha Ayubu sura ya 4 mstari wa 16. Ayubu sura ya 4 mstari wa 16.
Ayubu sura ya 4 mstari wa 16. Imenenwa, hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu. Kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena.
Amen. Unaona, anasema hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura yake na mfano wake. Ni pepo lakini ilisimama mbele yake, lakini haikutambulika sura, kwa sababu angemuona kwamba ni pepo sangekimbia. Ushindi, ushindi, ushindi. Alafu akaanza kusikia sauti ikinena. Ndivyo mchawi au mganga anayekutabisha anaweza akaja mbele yako kama rafiki au kama ndugu, halafu akaanza kuambia maneno, unashangaa maneno gani hayo unasema? Maneno haya gani unasema? Kumbe amevaa sura bandia, amekuja kwa umbo la mtu unayemfahamu, lakini kumbe kazi yake ni kukuangamiza wewe. Sema nashinda. Ushindi. Anakuja kwa sura ya mmeo, anakuja kwa sura ya yule unayempenda. Hena anasema hapa atanikubali. Na ambacho kimemkumba huyu Ayubu, anasema huyu aliyesimama, lakini sura yake sikuitambua. Maanake kuna namna roho shetani ambavyo huwa anabadilika sura, anajificha ili watu wasiweze kumtambua. Anakuja katika malango ya mtu ili mtu aweze asimtambue, kwa sababu akimtambua sasa atakimbia. Sema nashinda. Ndiyo maana utaona watu shetani wanamchola kwa namna nyingi nyingi.
Anakuwa ni mweusi. Sijui kwa wazungu hakunaga shetani. Sema nashinda. Alafu ni kitu cha ajabu cha kutisha. Sawa wanavyomchora kwa kutisha, hilo ni andiko. Anasema umekuwa ni kitu cha kustaajabia cha kutisha. Hilo ni andiko ukisoma katika Isaya. Sema nashinda. Ushindi. Lakini shetani wa sasa hivi ni mtu ambaye yuko simple. Anatembea na wewe, unacheka naye, unakula naye, lakini ndani mwake ni shetani, ila amevaa sura ya mtu. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Huu mfano niliwahi kuutoa tena. Niliwahi kuwa niko kwenye duka ya mtu hapa mjini, akaja mteja. Alipofika ni mteja wake wa siku nyingi. Yeye anapofika anakuja na hela anaweka hapa juu ya meza kwanza. Alipoweka hivi hela na mikono yake nikajua, kaona si. Akasema hapa hapana. Alafu akasema narudi, kwa sababu aliponiangalia hivi akasema narudi. Wameshamzoea ni mteja kabisa. Kamwambia hizo hela msizichanganye. Akasema kwani kuna nini? Ni mteja wetu siku nyingi huyu. Bahati nzuri akanisikiliza. Kwa hiyo mimi baadaye niliondoka. Baadaye akarudi akafanya biashara, kaenda hizo hela akuzichanganya. Tatizo lilokuwa linawasumbua kwenye dulo, pesa kuondoka, zikuondoka. Sema na shida. Lakini mteja wao kila siku anakuja ananunua biashara. Umekutana na watu wangapi mjini kwenye biashara yako? Unaona kama watu, lakini si watu wamekuja kukuzuru wewe. Mpaka macho yako yatiwe nuru. Hakija namwambia wewe sio mtu, ni joka. Ndio maana katika Ufunuo anasema alionekana kama ni nabii, lakini alipoanza kunena alinena kama joka. Utamwona ni nabii anatabiria watu, lakini maneno yake ni joka. Utajua kumbe ni shetani. Sema na shinda. Ushindi. Mungu anaposema kwa habari ya mpinga Kristo, hatakuwa ni binadamu. Ndio maana watu wengi watamkubali, kwa sababu atakuwa anamuona ni binadamu, lakini ndani ni shetani. Sema na shinda. Na nabii wa uongo ndio hivyo hivyo. Ushindi. Lakini hayo maneno watu wengi huwa wanayasema, wanasema manabii wa uongo na wachungaji wa si mseme, kwani hamyasikiagi? Ukinyamaza maana yake na wao wanasemaga eti ushindi. Lakini kabla ya kufika hapo, ukisoma katika andiko hilo la Mathayo, anasema nyakati za mwisho kutakuwepo na Wakristo wa uongo. Alafu ndo anakuja na manabii wa uongo. Ila watu wanasemaga manabii, ila andiko limeanza Wakristo. Mwangalie jirani yako, wewe hujaja na ilizi kanisani. Kama nalo ni Mkristo wa nani? Wa uongo. Ila yupo wapi? Mwambie wewe ndaki kwa waganga wewe. Huyo ni Mkristo? Sema na shinda. Ushindi, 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 ushindi. Kwa hiyo nyakati hizi mambo yameshabadilika mpaka uwe macho. Wateule kuweni macho. Sema na shinda. Ushindi. Kwa hiyo shetani anabadilika katika sura, anakuja kama rafiki yako ili aweze kukuangamiza. Kitabu cha Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Kitabu cha Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Kama umefika.
Ezekieli sura ya kwanza mstari wa 5 na 7 imenenwa, kutatokea katikati yake mfano wa viumbe hai vinne. Kuonekana kwao kulikuwa hivi, walikuwa na sura ya mwanadamu, na kila mmoja alikuwa na nyuso nne, na kila mmoja alikuwa na mabawa manne, na miguu yao ilikuwa miguu iliyonyonyoka, na nyayo za miguu yao zilikuwa kama nyayo za miguu ya ndama.
Zikimetameta kama rangi ya shaba iliyosuguliwa sana. Amen.
Amen. Unaona, anasema ikatokea viumbe lakini vina sura ya nini? Ya mwanadamu. Lakini kwa kuvichunguza, kwa sababu macho yake yalikuwa yametiwa nuru, akaanza kuona. Ndio unaona anasema na miguu yao ilikuwa ni kama ya shaba. Ndio maana kwa yoyote ambaye aliwahi kuonana na jini, ukiliona huku ni binadamu, ila miguu haibadilikagi. Ushindi, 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 ushindi. 2009 kama si na 8, nikawa nimebishana na mtu akasema nitakuonyesha jini, kama wewe jini unaweza ukalionaje bwana? Akasema haya, si unabisha? Sio ukabishana na watu. Hey. Akasema nitakuonyesha, akasema utalionaje? Kwenye akili yangu si tunajua eti ni refu mpaka kule, sijui nini na nini. Wakisema kuna jini, kwenye akili ya mtu kuna namna anavyofikiria kwenye ufahamu wake kwamba liko hivi, liko hivi. Amen. Sasa tukiwa mjini tumekaa kwenye soko kuu ambalo wameivunja wameshajenga, tupo wengi kama unavyojua watu. Akaniambia wewe ulikuwa unasemaga unataka kuona jini? Nikamwambia. Akasema unamuona huyu? Huyu ni jini. Nikamwambia toka hapa. Akasema huyo mnayemuona ni mwanaume ni jini. Akamtaja na jina. Akasema na aliye naye huyo mwanamke na mwenyewe ni jini. Sema nashinda. Ushindi. Akawataja na majina. Akasema wamesimama, kwa sababu nataka uangalie, wamesimama. Nikasema hao ni binadamu, lakini akili yangu haikutaka kuangalia kwenye miguu. Sijui walifunga akili. Anasema ndo wao, umewaona? Nikasema acha uongo. Walipoanza kuondoka, akasema sasa angalia kwenye miguu. Ndo kwenye miguu nikaona kama watu upo wanatembea, wakakunja hivi kona. Na mimi nikanyanyuka niende kuangalia. Kwani niliona mtu? Sikuona mtu. Akasema uwezo ukawaona. Akasema nina namba zao. Mpaka namba nazikumbuka sasa hivi. Ilikuwa ni 1 1 1 mpaka 11. Akapiga. Alipopiga lile jini la kiume na sauti ni ile ile kwenye simu. Mimi huyu ninasema sasa hivi naelekea kutua Dubai. Haijapita hata dakika 5 naelekea kutua Dubai. Mwambie aache ubishi huyo. Sema nashinda. Ushindi? Sikuamini. Jioni tumefika sehemu, kipindi kile nilikuwa nakaa Igogo. Tumekaa, akamwambia hapana, hebu niambie tena. Akasema sasa bado una utata? Akasema sasa jioni watakuja wakutembelee. Tomaso, ujasiri unakuwa ndani mapema. Tomaso akasema waje, unataka utembee wapi leo? Kipindi kile nilikuwa nasikiliza muziki ya Kiganda, akasema wanipeleke Kampala. Akasema umemaliza. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Vyuma ambavyo vinageuka sura. Nikalala, lakini usingizi hauji. Sikilize, angalau nitaona mtu anagonga. Nilichukuliwa na usingizi, sikujua ulitokea wapi. Ghafla nikajiona niko kwenye kigari kitekisi kina kama msalaba huku nyuma. Nikaona kwenye mji. Hapo ni kwenye ndoto sasa. Niko kwenye mji tunazunguka, zunguka, tunazunguka. Saa 10 nikashutuka. He, ndoto gani hii mbona? Sasa kesho yake jamaa tukakutana, akaniambia si wamekuzungusha leo kwenye gari Kampala, si umeiona? Nina Yesu wa dini. Kama una Yesu wa dini, mchawi anaweza akakufanya chochote kile.
Au jini inaweza ikakufanya chochote kile. Sema nashinda. Ushindi. Lakini nikabakia na maswali mpaka nilipoanza kwenda Kampala, ndo kaanza kuona hizi haya maeneo mbona niliwahi kufika. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Kwa hiyo vitu vipo. 2014 nikaenda mjini. Hapo nimeshajua Yesu sasa mwenyewe. Moto unawaka. Hapa ambapo wanapigaga picha hapa Nyerere Road, barabara kwenda Mabatini, unaenda Pamba Road, unarudi huko chini. Si huwa anauza vitu hapo? Nikaenda na kunena kumeshaingia, Roho Mtakatifu ameshanijaza na nena mdogo mdogo. Nikakutana na mwanamke mnene, yupo kwa wale ambao wanapanga vitu, kama anachagua nini. Alivyogeuka hivi nikamwona anawaka macho, akapotea. Sasa wale wakaanza kujiuliza, ameenda wapi huyu? Mbona ameacha na mkoba wake? Na mimi nikaondoka nikatembea, sijui nini kilichoendelea. Kwa hiyo humu dunia ya sasa hivi kuna vitu vinavaa nini? Inawezekana uliwahi kutembelewa hata wewe ndani. Shoga upo? Nasema rafiki yangu amekuja, kumbe ndio umekuja, wanakuja kukuchungulia vizuri. Sema nashinda. Na wewe kwenye nyumba yako hujawahi kuongea na malango, unasema adui asikanyage ndani mwangu. Kwa hiyo linakuja lenyewe, linakaa, unalipa na chai, linakunywa. Alafu linasema kwa shukrani jioni nitakukalia. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Kwa hiyo unamuona huyu Nabii Ezekieli akaangalia alivyoona, mbona huku ni sura ya mwanadamu, lakini huku mbona miguu ni shaba, ni kwato? Uliza watu wote ambao walishakutana majini, miguu haibadilikagi. Sema nashinda. Ushindi. Unajua ukiwa unafundisha hivi inaonekana kama unafundisha uchawi eti. Ushindi. Lakini Biblia simesema, si ndio haya maandiko? Kwa hiyo usipokuwa makini utatembea na watu ambao sio watu ila wamekuja kukuzuru. Sema teketea kwa jina la Yesu. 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 Sema teketea katika jina la Yesu. Sema kila adui anayebadilika sura kuja kunizuru kwenye ndoto, kwenye mwili, teketea kwa jina la Yesu. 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 Teketea. Na faida ya maombi haya au hasara ya maombi haya, kuna watu wengine ambao ulikuwa na namba zao unawafahamu, ukishaomba kama walikuwa sio watu halisi hautawaona tena na namba zao hazitapatikana Sema na shida.
tena.
Ushindi, ushindi, ushindi. Si kila mtu anayekula chakula na kunywa maji ni mtu. Wengine wapo kwa ajili ya kufanya kazi ya shetani. Ndio maana Mungu huwa anaachilia macho ya damu na nyama ili upate amani ya usingizi. Akikupa macho ya rohoni, wakati mwingine kutoka hapa kufika barabarani hauwezekani ukafika. Kwa sababu wewe unaweza ukaona ni nyasi, kumbe ni watu wamelala wamenyosha miguu. Uliwahi kujiuliza kwa nini wewe unajikwaa ghafla alafu huoni kitu, hakuna jiwe? Sema na shida. Ushindi. Sema sasa hivi macho yangu na amuru yatiwe nuru kila kiumbe anayenifuatilia katika ulimwengu wa ndoto kwa sura nyingine ili kunizuru. Teketea na kuona, teketea na kuona, teketea na kuona, teketea na kuona, teketea katika jina la Yesu. Sasa unataka kuniambia unagombana na jirani, unagombana na rafiki, unagombana na nani ambao ni adui zako? Watakuja kwa sura yao, watakuja kama paka. Wewe unadhania ni paka. Hii bata, huyu bata wa nani? Kumbe anakuja hapa anaangalia mazingira. Sema teketea kwa jina la Yesu. Sema teketea kwa jina la Yesu. Anakuja kama panya, amebadilika sura. Anasema sasa dawa yake lazima nimkomeshe.
Akiingia kwenye kabati anatafuta nguo mpya ambazo unazipenda. Anatafuta sehemu ambapo ukiweka, ambapo anatoboa ni pale ambapo ukiweka nani kiraka panaonekana. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Unajiuliza huyu panya ambaye ametafuta nguo ambazo ni nzuri nazipenda. Ulizania ni panya, kumbe ni mtu. Sema teketea kwa jina la Yesu. Sema teketea kwa jina la Yesu. Hii ni namna ya rohoni. Namna ya rohoni ikiingia katika ulimwengu wa roho, huo unageuka kwa maumbo yoyote. Unaposema na wafuata katika ulimwengu wa roho, kule unaonekanaga wewe, lakini uko hapa. Ushindi, ushindi, ushindi. Na ndio maana huwa wanakujua aliyetupiga ni huyu. Ila hujatoka hapa madhabahuni ulipo, hilo unasema iwe ni mashariki, iwe ni magharibi na wafata, iwe ni mjini kijijini na wafata kwa namna ya rohoni. Vile vile inakuwa vile vile. Kwa hiyo malaika huwa anachukua sura yako na yeye malaika anaenda kama successor. Koa mtu, koa mtu, koa mtu, koa mtu. Alafu anasema huyu ndiye aliyenishambulia. Sema nashinda. Ushindi. Sasa na katika upande wa pili, haya mnaoita mapepo, majini ni viumbe ndo wanaitwa malaika wa shetani, na wao ndo wanavaa sura ya mtu, wanakuja kukukoa. Unadhania ni rafiki. Wakati mwingine unaweza ukagombana na rafiki wote, wanasema kila anayegombana naye huyu anaondokana naye, anaondokana naye. Kwa sababu kuna namna hujaweza kuangalia hivi huyu ni yeye au sio yeye. Ndio maana ukiona kitu ambacho kimetokea katika ulimwengu wa ndoto unasema mbona sijaelewa? Funua, unasema na kufunua katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo akija shangazi yako amezoea huwa umuoni, akifika macho yametiwa nuru, unamwambia shangazi, umekuja kufanya nini? Kesho ukimpigia simu apokei. Sema teketea kwa jina la Yesu. Sema teketea kwa jina la Yesu. Sema teketea kwa jina la Yesu. Sema sasa hivi kila kiumbe anayenifuatilia katika ulimwengu wa ndoto kwa sura nyingine ili kunizuru, na amuru radi ya Roho Mtakatifu, piga radi, piga radi, piga radi, piga radi, piga radi, piga radi, piga radi katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Ukisoma Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 18 anasema macho yenu na yatiwe nuru. Yakitiwa nuru, kila kiumbe atakayekuja katika ulimwengu wa roho kwa sura nyingine, macho yanatiwa nuru, yanamuona, unamshangaa, unamwambia na wewe, anakimbia. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Yaani usipojua hizo dimension za rohoni utapata shida. Utakuwa unamuona anakuja ni mzee wako. Anakuja ni ile siku ya kina mama walisema zigidi zigidi anataka kula. Kumbe ni shetani. Sema na kulipua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Sema napiga radi. Ushindi, ushindi, ushindi. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea katika jina la Yesu. Hebu soma Marko 9 mstari wa 2. Kitabu cha Marko 9. Muda unakimbia.
Marko sura ya 9 mstari wa 2.
Ehe.
Imenenwa.
Ndiyo.
Hata baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani peke yao. Akageuka sura yake mbele yao.
Amen.
Amen.
Unaona ni Yesu ambaye alikuwa na mwili wa kibinadamu kabisa. Wamemzoea, lakini akawachukua baadhi, amen, ambao wana siri zake. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Akawapeleka kwenye mlima Wakaanza kuomba kama kawaida, ila Yesu mwenyewe akabadilika sura mbele yao, wakamuona, umekuwa nani sasa? Amegeuka sura. Maana kilichofanyika pale, haliwachukua alafu macho yao akayatia nuru ili waweze kuona. Bila kuyatia nuru macho, hata angebadilika wasingejua. Ushindi, ushindi, ushindi. Huyu ni Yesu amebadilika mbele ya watu, sura nyingine. Je, shetani na yeye anabadilika vile vile kwa sura nyingine. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Ndio maana maombi ni muhimu sana. Ambaye ana maombi muda wote anaangamia. Na sasa mwenye imani anaishi kwa hiyo imani. Amen. Lakini watakuita kichaa. Watakuita ukisema haya maji nabadilisha katika yageuke kwa damu ya Yesu. Ila kwenye macho ya damu na nyama ni maji unavyoyaona. Ila mwenye macho ya roho anaona damu. Bahati nzuri ni shahidi naombeaga kuwapa hapa watu ambao unakuta mapepo ya nani. Si unaonaga yanatema? Hayataki kumeza, ila wewe unaona ni nini? Sema nashinda. Ushindi. Na ndivyo watu wanavyokula na mashetani kwenye nyumba. Anasema chakula kilikuwa ni kingi lakini sijashiba. Kesho unaongeza kipimo, bado hujashiba, unaongeza hujashiba. Nakwambia hata ungepika gunia bado usingeshiba. Kwa sababu kuna viumbe ambavyo unakuwa unakula navyo. Na wale ambao wamezoea zile sala za kidini dini, sijasema ni mbaya. Ushindi. Ukimwambia mtu ombea chakula, sema Baba, katika jina Yesu naomba ukibariki chakula hiki kitupe nguvu za kutumikia wema. Hata kama mtumikii wema, kinabarikiwa na shetani inakula, alisema kimeshabarikiwa. Sema nashinda. Unadhani hiyo sala inaondoa shetani asile? Unakula naye, ukipeleka mkono na msekule unakula kwa sababu kimebarikiwa. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Hila sema na kigeuza iwe damu ya Yesu, shetani agusi. Na kibariki na kukigeuza kiwe damu, na wakamshinda kwa neno la kubadilisha hicho chakula. Sasa neno lako unabakia tu za kidini dini, watakubadilishia, unadhania unakula ubwabwa, kumbe ndo unakula nani, mavi ya sungula. Halafu unasema isema tamu. Jamani, wali wa leo mtamu, anasema ungejua. Sema nashinda. Sema sasa hivi kila kiumbe anayebadilika sura ili kuniangamiza, ili kunizuru kwenye malango yangu, juu ya kazi yangu, teketea kwa jina la Yesu. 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 Teketea katika jina la Yesu. Sema na kuangamiza kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ushindi. Marko 16 mstari wa 12.
Marko sura ya 16 mstari wa 12.
Ndio.
Imenenwa. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Amen. Unaona Yesu baada ya kuwa amekufa, amezikwa, amefuka, watu hawakuamini wakasema haiwezekani hiyo. Sasa aliwatokea watu wawili katika sura, yani wao wanatembea wanaongea habari zake na yeye yuko njia panda amewasubiria. Wakamuona ni kaka. Kaka, habari za saizi?
Nzuri, mnaelekea wapi? Tunaenda kwenye kijiji kule. Basi twende pamoja na mimi naenda huko. Wanazungumza, wanazungumza na yeye anachangia, wanazungumza na yeye anachangia, wanazungumza, wanazungumza, wanazungumza. Ila ni yeye ambao wanamzungumzia, ila kwa sura nyingine. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukapanga mipango ya kumwangamiza shetani, kumbe unaye. Yaani nataka nije nifunge mfungo wa siku 7, shetani anikome. Kumbe na amekuja kwa sura nyingine. Sema nashinda. Imebakia siku 2, unapigwa miguu, tumbo linauma, kichwa kinauma, unasema kwa ugonjwa huu hata Mungu anajua siwezi nikafunga. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Ni kwa sura nyingine. Hawakumtambua mpaka ukiendelea kule mbele yeye mwenyewe alipotaka umtambue. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Unaposikia tunasema mwili wa roho upo, mikono ya roho ipo, macho ya roho yapo, masikio ya roho yapo. Namna ya kuvijua hivi vitu mpaka uwe rohoni. Ila ukimwambia Mungu, Mungu ni mwaminifu, namwambia yoyote anayebadilika sura asiniguse, haiwezi kaja. Lakini watu wengi shetani amewazuru kwa sura nyingine, hasa katika lango la ndoto. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Mtu anakuambia nilikuwa na rafiki zangu tunatembea tunazungumza kwa habari za maisha, tena nilisoma nao, lakini ghafla ikatokea nikashangaa wote tunapaa, tunapaa. Ukimuuliza na mbao zilitokea wapi, anasema hata sijui. Kumbe ni shetani. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa mujibu wa Biblia, wenye mbawa ni malaika na wenyewe wa aina fulani mpaka atakapokuja kuwafundisha. Ila Yesu alivyopaa, sema nashinda. Unaona andiko linasema kwamba kuna mbawa zilitokea, akaota mbawa. Hata Biblia inasema wamtumainio Bwana. Amen. Anasema watatiwa nguvu mpya, nao watapaa kama, ila hajasema watapewa mbawa wapae kama. Biblia inasema Yesu baada ya kupaa akashangaa, ananyanyuka, huyo hakuna mbawa, huyo huyo. Alafu malaika wanasema kama alivyopanda hivyo ndivyo atakavyorudi. Sema na shida. Ushindi, ushindi, ushindi. Ila sasa wewe unashangaa ghafla umeota na mbawa. Zimetokea wapi? Kila jambo ambalo liko kinyume na Biblia lina shida, lazima ujue. Sema na shida katika jina Yesu. Sema na shida katika jina Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Ehe, Ufunuo wa Yohana sura 9 mstari wa 7 hadi 11. Ndio umekimbia. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo Yohana sura ya 9 mstari wa 7 hadi 11. Inasema
Sura ya 4, sura ya 9 7 hadi 11.
Ni neno na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake. Na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. Nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii za chuma. Na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani. Nao wana mikia kama ya nge, Na miiba na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu, jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolion.
Unaona wamebadilika sura, ni viumbe ambavyo vimebadilika sura, halafu unaonekana vina nadili kwenye kifua kwa ajili hiyo, ni imani ya kuzuia, unaona. Lakini unaweza usipoelewa utazania ni malaika, kwa sababu watu wameshakuaminisha kwamba malaika ndio wanakujaga kwa sura nyingine, ndivyo ilivyo. Lakini si malaika tu ndio wanakujaga kwa sura nyingine, hata viumbe vya kuzimu, shetani anakuja kwa sura nyingine. Sasa unaona wao wanapaa, wamebadilika, halafu wana meno kama simba ili kutafuna mwanadamu, kumzuru mwanadamu, lakini wanaongozwa na mfalme wao. Sasa huyu mfalme anaitwa ni mfalme wa kuzimu. Mfalme sisi mfalme wetu ni wa juu, ndio maana tunasema Baba yetu uliye mbinguni. Sasa wao wana mfalme wao wa kuzimu, anasema anaitwa Abadoni, au kwa Kiyunani Apolioni. Ni majeshi hayo. Kwa hiyo wanafanya vita ila wakiongozwa na mfalme wao wa kuzimu. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Kwa hiyo wanaachiliwa kutoka kuzimu. Nenda umtabishe mtu fulani. Nenda kwenye mtaa kuna mtu fulani mwinde. Nenda kwenye mkoa au kwenye taifa fulani kuna mtu fulani mwinde, ila uende kwa sura nyingine. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Kwa hiyo ghafla utakuwa kwenye eneo au nyumbani au sehemu yoyote, unaona mtu anasema nimekuja kutembea rafiki yangu, habari za siku. Unasema jamani, asante umenikumbuka. Bila kujua anaweza kawa amekuja anayeongozwa na Abadoni au Apolion. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Na nyakati hizi sasa tuwe macho. Mwambie jirani yako uwe macho. Ukitembelewa na mgeni, baada ya kumkaribisha, ingia kwenye chumba useme kama ni mwenyewe akae, kama si mwenyewe. Ukija ukakuta unakuta amepitia wapi, ujue ulikuwa umetembelewa na Apolion. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Kwa sababu sasa hivi anayeaminika ni Yesu tu. Sio nani, sijui nani. Unamwambia ngoja niingie jikoni. Kwa sababu na wenyewe nimekuja kwa sura nyingine kudanganya na unalidanganya. Nasema ngoja niingie jikoni, liwaze unaenda kutengeneza yai, kumbe unaenda kurusha moto. Hata kama ni mchawi amevaa sura nyingine, au amekuja kwa sura yake, lakini dhamira yake ya ila ndani, ukikunja kono ukatuma moto, kama umemwacha kwenye kochi utakuta anajigeuza geuza hivi. Unamwambia kuna nini? Anambia sielewi. Anambia rudi chochea tena. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Ila wewe akifika tu naona unanyosha mguu unasema hey, tena umenikuta kwenye game, shika game hii tushindane, nani anafunga mwenzake. Sema leo ni leo. Sema leo ni leo. Nafanya vita katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Kila adui aliyebadilika sura na umbo kwa kunizuru kwenye ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, naamuru moto wa Roho Mtakatifu, teketea kwa jina la Yesu, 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 teketea katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Na hapo ndo kuna vita sasa kwa vijana wa kiume na wa kike. Unajua shetani anaweza akaangalia kesho yako ikoje, akaiona sema, tukimwacha huyu hapana.
Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Anasema jeuri yake huwa anaipata kanisani yeye. Na yeye anabadilika sura. Kama ni kijana anakuja kwa sura ya kijana. Ni vizuri tunakaribisha wageni tumewapata. Tumepata kijana mwingine. Shetani unajua anaweza akahudhuria ibada hata mwaka. Ila anamtafuta mtu. Amen. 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 Hujawahi kuona watu baada ya mwaka wanatangaza uchumba, wakishaingia kwenye ndoa wote wamepotea. Wamefanyaje? Unajiuliza, mwanangu, mbona ulikuwa na nani? Anasema sasa hivi mzee hataki. Mzee, chochote ambacho kitakuzuia katika uso wa Mungu ni shetani. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Kanakuja kalembo. Na wewe mwenye macho kodo unaanza kukodoa, unasema hapa ndo penyewe. Anasema na mimi nimekuja kwa shauri yako. Baada ya muda unabakia mchungaji, tuko pamoja. Ulishakamatwa. Alikuja kwa sura nyingine. Sema teketea kwa jina la Yesu. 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 Sijasema muogope, ila lazima macho yako yatiwe. Sema nashinda. Akisema silali kwa ajili yako, namwambia ingekuwa ni Yesu ni bora. Twende kwa Baba. Baba ili apitishe fire. Sema nashinda. Ushindi. Hebu waza mtu anakuambia mimi silali kwa ajili yako, ila kwa Mungu analala. Ana akili sawa? Yaani aliyekupa roho unalala, ila binadamu wenzako unasema silali kwa ajili yako. Mwambie umekuja kwa sura nyingine. Sema teketea kwa jina la Yesu. Sema teketea kwa jina la Yesu. Sema teketea kwa jina la Yesu. Teketea. Sema sasa hivi. Hebu weka mkono kwenye macho. Sema macho yangu yatiwe nuru, yatiwe nuru. Kiumbe yoyote anayenifuatilia katika ulimwengu wa ndoto, hawe ni shangazi, hawe ni baba, hawe ni mama, hawe ni mjomba, hawe ni rafiki, mtu yoyote kwa sura yake, kwa umbo lake, macho funguka nikamuone. Teketea, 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 teketea katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Sasa akija kwa sura nyingine anashangaa unamuona. Halafu unamwambia mchezo wako acha. Utasikia huyu amenionaje leo? Amenionaje leo? Mwambie macho yametiwa nuru katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Lakini kuna watu wengine ambao yani wanampenda Mungu, yani wako sensitive kwa mambo ya Mungu, lakini amefika eneo ameagiza kitu, roho imekataa. Mungu kwa upendo wako, kwa sababu na unampenda, anaweka uzito. Nasema nina njaa, yani hiki chakula nakihitaji, lakini roho imegoma. Wewe unalazimisha kula. Nasema nimeshalipia hiyo hela alafu ife bure. Watu wanalipiaga alafu wanaacha kwa ajili ya maisha yao. Sema nashinda. Roho ikikataa achana. Ushindi, ushindi, ushindi. Sema leo ni leo. Sema leo ni leo. Sema leo ni leo. Kila umbo kwenye chakula, kwenye kinywaji, ili kunizuru, macho yangu tiwa nuru, macho yangu tiwa nuru, ikaonekane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Mungu anaweza kaingilia kati kuokoa. Kumbe kwenye chakula ameweka Kitu kibaya cha kukudhuru. Amen. Lakini macho kwa sababu imetiwa nuru, uliagiza pilau, unaona mbona kama funza, utakula. Ni Mungu ameingilia, ila uwalipe hela yao, msianze kukuidana tena, kwa sababu mwingine anaweza kusema mbona nifunza, akasema huyu kamata na malaria, peleka siu. Wanaanza kupeleka huko, tunaanza kutafuta wai kwenye nani si wanu huko, mwangalie kama yupo, maana mwenye kichaa kibichi huo yuko kule. Kumbe Mungu amefungua macho uone kwamba ikiusile. Sema na shida. Ushindi, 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 ushindi. Yaani kuna namna nyingi ambayo Mungu anawapenda watu wake na kuwakomboa, ila kwa ugumu mtu anajiingiza kwenye tanzi yeye mwenyewe. Sema nakataa leo, ewe kiumbe, kwa umbo lako, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu, teketea. Naona ishambuliwa kwenye ndoto, vinakuja wala ni wanyama wanakuja, sijui wala ni tumbili wala nini. Sema kwa maombo yenu na wafata sasa hivi, uone kama utawaona. Amen. Wakitoka kwa wanyama wanageuka na kuwa wanadamu. Sasa geuza sura yake uone. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Sema teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu, teketea kwa jina Yesu, teketea katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi. Sema e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ujumbe huu. Nasogea mbele zako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nahitaji neema yako, nihurumie, nioshe, nisafishe kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake zote, na ukubali Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu sasa hivi na hata milele, sasa hivi na hata milele, katika jina la Yesu. Navaa uweza, navaa mamlaka, navaa nguvu za kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navaa uweza, navaa mamlaka, navaa nguvu za kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafanya vita kwa namna rohoni, nafanya vita kwa namna rohoni. Hewe kiumbe, hewe kiumbe, hewe binadamu, hewe mchawi, hewe mganga unayenifuatilia katika ulimwengu wa ndoto, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, kwa namna ya sura nyingine, kwa namna ya umbo lingine, sasa hivi macho yangu yametiwa nuru, ninakufata kwa namna ya rohoni, ninakufata kwa namna ya rohoni. Teketea, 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 teketea. Sema wewe unanishambulia katika ulimwengu wa ndoto, kwa maumbo ya wanyama, kwa maumbo ya ndege, kwa maumbo ya wadudu, na kufata kwa namna rohoni. Teketea kwa jina Yesu, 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 teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu, teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu, teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa hivi kila kiumbe, kila mchawi, kila mganga unanifuatilia kwa namna ya rohoni, kwa sura nyingine, kwa umbo lingine, nainua upanga, nainua upanga, nainua upanga wa Roho Mtakatifu. Fika kwa jina Yesu, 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 fika.